Bwana, hatimaye kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa kutoka kwa mwanadada Tanasha Donna limetimia siku ya leo. Unajua, na kama utakumbuka ni kwamba EP ya mwanadada Tanasha Donna imeshatoka na kulikuwa na nyimbo 4 kwenye EP yake. Nyimbo moja kafanya na mtu mzima mwenyewe Simba kutoka mbuga ya Tandale, Diamond Platnumz.
Yeah, of course ngoma imeweza kutoka leo na ngoma of course ni kali na mtu ambaye ameproduce ni producer Rise, au sio?
Kabisa.
Na of course mle ndani kuna maneno maneno hivi ambayo yanaongelewa kwenye mitandao ya kijamii, lakini kabla tujafika huko kwanza, Diamond Platnumz naona amejaribu kukwepana na maoni ya watu kwa sababu wengi walikuwa wanasema kwamba ile ngoma itakapotoka iweze kuwekwa kwenye akaunti ya Tanasha, au sio?
Kabisa, yeah.
Na isiwekwe kwenye akaunti ya Diamond kwa sababu Tanasha bado ni mdogo, alafu ukizingatia ile ngoma ni kubwa, au sio?
Yeah.
Kafanya na msanii mkubwa, kwa hiyo itakapowekwa kwenye akaunti yake ya YouTube maana yake itampush kwa namna moja au nyingine kuongeza subscribers na kuongeza nini pesa na nini na akaunti yake kukua, au sio?
Kabisa, yeah.
Lakini akiwekwa kwenye akaunti ya YouTube ya Diamond maana yake ni kwamba Tanasha Donna Oketch anapokea tu hela, lakini hatafaidisha akaunti yake ya YouTube.
Yeah.
Na maoni ya watu wengi walikuwa wanasema kwamba ile ngoma itakapotoka basi Tanasha ndo aiweke kwake, lakini imekuwa ni tofauti. Ile ngoma imewekwa kwenye akaunti ya Diamond na of course inatembea sana, inaonekana kabisa kwa jinsi hii kwamba watu walikuwa nisubiria kwa hamu.
Yeah. Na hii ngoma ni inaonekana sio kwamba ni ngoma ya Tanasha na ni sio kwamba ni ya Diamond, ni ngoma ya Tanasha na Diamond. Sio
Yani sio, yani hamna mtu ambaye anajimilikisha pale. Wote ni yao.
yani wote ni wamiliki halali kwa sababu ile ni ngoma sio Tanasha featuring Diamond, ni Tanasha x Diamond Platnumz, kwamba ngoma hii wote wawili wanamiliki, au sio?
Yeah. Yeah.
Sasa ngoma hii imeonekana ikiwa vizuri sana. Kikubwa ambacho watu wameanza kusema ni kutokana na maneno ambayo Diamond ameyazungumza. Na kwanza tukianza tukumbuke kwamba location ya hii video inaonekana ni kule Zanzibar kama utakumbuka.
Ni Zanzibar, maeneo fulani hivi ya Kitanzania kabisa unajua. Ni maeneo ambayo yanaonyesha kabisa hii ni Tanzania yetu, au sio? Yani sio South Africa, sio Dubai, sio wapi, ni Tanzania yetu kabisa.
Kabisa, ya.
Yani ni maeneo ya mazingira hapa hapa nyumbani.
Kabisa. Na kama utakumbuka siku za karibuni pia kipindi kile Diamond pamoja na Tanasha walikuwa kule Zanzibar, walikuwa kama vile wanaonekana wakiwa location na vitu kama hivyo.
Yeah.
Diamond akawa na move na Tanasha na vitu kama hivyo, watu wakasema kwamba wanafanya shooting kwa ajili ya EP ya mwanadada Tanasha Donna, unajua.
Yeah.
Sasa hiyo ilikuwa bonge moja la story ikazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya ngoma kutoka siku ya leo ndo story zikazidi kuwa kubwa sana
Na kikubwa zaidi ambacho watu wanakizungumzia bwana ni kuhusiana na maneno ambayo Diamond Platnumz kaimba mle ndani.
kabisa.
Unajua akathibitisha kwamba yeye bwana kwa namna moja au nyingine asivi kwa Tanasha Donna ndo katulia.
Yaani beki hazikadwi wanasema.
Yani katulia pale unajua. Yani amesema kwamba yeye katosha kuhangaika.
Sana.
Kudanadana sijui nini, anasema kwamba mama ameisha niambia kwamba nimeshapata mwali inabidi nitulie. Zile mambo ya kudanadana au kuna kule
Yaani manake ile michepuko sasa hivi kwa Diamond basi tena.
Hamna tena.
Kutokana na jinsi ambavyo ameimba kwenye nyimbo hii. Lakini watu wanasema nyimbo hii Tanasha Donna yani ametisha sana.
Yeah. Sana. Kwenye comment kule wanasema Tanasha kamzidi Diamond.
Kamfunika.
Kamfunika.
Yani Diamond sasa hivi inaonekana kwenye ngoma hii wanasema kwamba Tanasha yani kamfunika.
Sana.
Pigo kwanza za Tanasha Donna ni pigo fulani hivi kali za kinyamwezi sana, na jinsi ambavyo ametembea kwenye ile nyimbo inaonekana kwamba Tanasha kweli yani ana uwezo mkubwa sana kumbe wa kuimba. Watu wakasema kwamba yani ni pigo fulani hivi kama Nicki Minaj nani, unajua
Hata flow yake tu ambavyo anaimba ni tofauti, unajua kabadilika, au sio?
Sana.
Yaani mwenyewe aligundua kwamba hapa anafanya na msanii mkubwa.
Sana.
Kwa hiyo sitaki uzembe.
Na akamfunika.
Na akamfunika.
Wanasema amemfunika. Yaani Tanasha kamfunika Diamond.
Ya, kwa kiwango hiki sasa mimi naweza nikasema kwamba watu wanaweza wakajaji kwamba kati ya Hamisa Mobetto na Tanasha, kwa sababu wawili hao walikuwa wanashindanishwa sana, au sio?
Sana.
Hamisa pamoja na Tanasha. Mimi kwa kiwango hiki naweza nikasema kwamba mtu anaweza akadropisha comment yake pale chini kwamba nani anaona ni mkali kati ya Hamisa pamoja na Tanasha Donna Oketch.
Kweli hapo kwenye comment hapo wewe utaambie wewe kwa upande wako Tanasha na Hamisa Mobetto nani ana uwezo mkubwa kama utakuwa umefanikiwa kuona hii ngoma au si?
Ngoma kali ya Hamisa Mobetto anasemaga kwamba ni ile ngoma ambayo alifanya na Whozu na ile ngoma ambayo alifanya na Christian Bella.
Ni boss kabisa.
Kwa hiyo ukichukua hizo ngoma ambazo Hamisa kaimba na watu wa kiume au wasanii wa Kiume, si ndivyo? Ukichukua pia na hii ngoma ambayo Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch ameitoa, ukichukua pia na ile ya Mbosso pamoja na Tanasha, then unaweza kuleta majibu sasa kwamba hapa mwenye kiwango hapa ni huyu.
Nani anatisha, Hapo hapo kwenye komenti ni sehemu yako sahihi kabisa, au sio?
Yeah.
Sasa tukiendelea mbele ni kwamba ngoma hii inaonekana kwamba mazingira yake ya kushoot yako vizuri sana, na unafahamu kwamba ngoma hii bwana aliye director wa ngoma hii ni Kenny.
Ni Kenny.
Kama unafahamu kwamba Kenny yuko chini ya
Zoom Production.
Zoom Extra kwa sasa hivi inaitwa, kwa sababu ilikuwa ni production ya Harmonize na Diamond. Baadaye unaonekana Harmonize wamemchomoa, amebaki pale Diamond miliki halali. Kwa hiyo inaonekana ni management sasa hivi ya Diamond Platnumz, inaitwa Zoom Extra na director ndo Kenny kama kawa. Sasa amefanya vizuri sana director, jinsi ambavyo ameshoot hii video na location jinsi ambavyo ametengeneza na vitu kama hivyo, inaonekana kweli jamaa kaiva, unajua?
Yeah, of course, na japokuwa wanasema watu kwamba Tanasha bwana kidogo hajaonesha mahaba, unajua yale.
Yeah.
Wanasema yani wapo wapo yani kama vile tu ni mtu na msanii mwenzake, lakini kumbe ni mtu na mpenzi wake.
Of course.
Wanasema kwamba Tanasha kidogo hapo kafeli kwenye kuonesha mahaba mahaba ya hapa na pale na nini.
Yani ameonekana kama vile nyamwezi fulani hivi.
Unajua Tanasha Donna Oketch, unajua mimi nafuatiliaga sana wasanii wa Kenya, wengi yaga ni wakaksi, au sio?
Sana.
Ya, kwa hiyo Tanasha Donna Oketch wanasema pia watu, mbona huyu mwanadada aga anapigo fulani za kikaksi, yani uwezo kumkuta Tanasha kakaa simple simple, au sio?
Yeah.
Ya, hata picha zake zile wengi aga wanaziongea, ndio maana wanasemaga bwana, hajui kuvaa, sijui ni nini, Diamond mfundishe Tanasha kuvaa na vitu kama vile.
Hip hop vile nini. Unajua kwa bongo bwana, wabongo wanawake wanajua kuvaa ile, Yani mwanamke anavaa anakuvutia, Anavaa kikike.
Sana, sana. Anavaa kikike.
Sasa ile Tanasha ukimwangalia pigo zake, anavaa kigangster, unajua
Kikaksi, unajua kuna picha fulani hivi ambayo alisha posti Tanasha kwenye ukurasa wake wa Instagram, amekaa kwenye magodoro yaliyochoka yale, unajua? Yani yale magodoro ambayo yamekojolewa vibaya yale. Alafu yakawekwa nje anaanikwa, alafu Tanasha Donna ndo anaenda kupigia pale picha. Akafa akapost kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo ni mwanadada ambaye anajiamini kwenye kile kitu ambacho anakifanya.
Of course, pigo kama hizo hapo Tanasha Donna anazo sana. Na kama utaangalia kwenye video pia kuna maneno ambayo Diamond pia anaonekana kwamba vile kama vile kampiga vijembe mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Zari the Boss Lady.
Ya, hata kwenye comment kule watu wanasema bwana, wimbo tu wenyewe unaitwa Gere. Wakasema kumbe hapo maana kitu kile kinasema wanaona ge, maana yake ni kwamba wanaona gere wakina nani? Au sio?
Yeah.
Watu wakaanza kujiuliza hapo inawezekana wanaona gere ni Zari pamoja na Hamisa. Kwa wamepigwa vijembe kichini chini hivi.
Kijanja, unajua.
Kijanja, yani wanasema wamezunguka mbuyu.
Kabisa. Inaonekana kwamba amempiga vijembe Zari pamoja na Tanasha Donna.
Alafu mwanadada Tanasha Donna anasema kwamba waoneshe kwamba wewe ni wangu.
Of course.
Show them that you are mine. Au sio? Maana yake ni kwamba wale ambao wanahisi kwamba Diamond kwa Tanasha atachomoa one day, Tanasha anasema hebu uoneshe kwamba wewe ni wangu. Au sio?
Yeah. Unajua Tanasha Donna huaga ana ile kujimilikisha kwamba huyu mwanaume mimi nammiliki. Lakini huaga hajawahi kusema kwamba atashindwa kumove on kama Diamond akizingua na vitu kama hivyo. Na kwenye comment unafahamu kwamba kuna muda aliwahi kusema kwamba kama akimkuta Diamond amechepuka na vitu kama hivyo, ataamua kuachana naye. Yeye akithibitisha, achana na maneno ya mitandaoni, unajua, kwa sababu mitandaoni
Na ndio maana hata kipindi kile Diva amezusha kwamba Rose anatembea na Diamond. Tanasha aliposti picha kwenye Insta story yake, alafu akasema kwamba hatuachani. Au sio?
Yeah.
Yaani maana yake ni kwamba watu ongee, lakini yeye ana neno moja tu kwamba hatuachani. Yaani kwamba aliandika kwamba hili ni penzi ambalo halitokaa livunjike.
Halivunjiki kwa mujibu wa yeye, unajua. Sasa pia aliwahi kuzungumza Mwijaku ambaye anaonekana anamhate sana. Yaani hampendi, yaani hapendi kapo ya Tanasha pamoja na Diamond, si ndivyo? Mwijaku yeye aliwahi kuzungumza akasema kwamba Tanasha hana jeuri ya kumwacha Diamond. Yaani Diamond ndo labda amwache Tanasha ndo wataachana. Ila Tanasha kumwacha Diamond hana jeuri kwa sababu Kwa sababu Tanasha ameacha kazi Kenya, ana mtoto wa Diamond, kwa ile jeuri na ile kiburi ya kumwacha Diamond hana.
kama ambavyo ilikuwa kwa Zari.
Kwa mujibu wa Mwijaku, si ndivyo? Lakini Zari the Boss Lady yeye bwana kama kawa, yani hajaona tabu wala nini. Kwanza alikuwa zake South Africa kule, siku moja sija akajitungia sheria na nini kama hivyo, akaporomosha ua jeusi kama kawaida. Lakini watu wanasema kwamba hii couple ya Tanasha na Diamond kwa jinsi ambavyo inapigwa vijembe, hawazani kama wanaweza kaachana.
Ya, Mwijaku anasema kwamba baada ya Tanasha kuna mtu mwingine atafata, baada ya mwanamke tena mwingine kuna mwingine tena atafata. Anasema baada ya miaka 5 sasa ambao ni wanawake mbele watatu wameshampatia Diamond Yani maana yake akiachana Tanasha kuna mwanamke mwingine atakayefuata.
watoto.
Akiachana tena na huyo mwanamke kuna mwanamke mwingine tena atakayefuata. Tena huyo mwanamke atakayefuata tena ndo Diamond sasa yule mwanamke mwingine ndo atakuja kumuoa.
Kwa maana yake bado
Anasema kuna miaka 5 mbele ya Diamond kudate na wanawake watatu ambao wako mbele yake, alafu then ndo aoe.
Maana yake kipindi hicho sasa atakuwa ameridhika na ujana.
Atakuwa ameridhika na ujana kwa sasa hivi bado sana.
Kwa mujibu wa kitu alichozungumza Mwijaku, na amesema kwamba kile ambacho alikifanya Tanasha kutokumpenda Mwijaku, yeye na Diamond wakaamua wakamzaa mtoto kopi.
amemzaa
Yaani mtoto ukimwangalia mtoto wa Mwijaku wa Tanasha na Diamond anaonekana kama vile ni kopi ya Mwijaku. Unajua sasa ndo kama hivyo, kwenye comment ni sehemu sahihi kabisa. Wewe tuambie hii ngoma, je, kwa upande wako umeipenda au ngoma ni mbaya? Kama ngoma umeona ni nzuri unagonga like kwenye hii video, lakini kama unaona ngoma wamezingua unagonga dislike. Tunakutana chini kwenye sehemu ya comment, tunakomentisha zaidi.